Mhubiri wetu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akuzidishie. Najua umepungukiwa, lakini Mungu kwani umepungukiwa, Mungu mtakatifu apajaze.
Amen.
Ukaita na kupata lingine utakayo utakuja kutulisha tena.
Kabisa.
Acha tumwalike pasteri, ataweza kuombea hili neno na kuombea wowote wataweza kuwa na ile moyo wa kutafuta kujisahisha.
Ndiyo.
Uwe karibu na Mungu awe pamoja nawe.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa neno la asubuhi ya leo ambalo linatufundisha kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Hakuna mtu atachukua mzigo wa mwenzake. Pamoja na hiyo Bwana, wewe ambao umejua mizigo ambayo watu wanatembea nayo na wale wote ambao wanataka kutua mizigo, Bwana uwawezeshe, uwasamehe kwa matendo yao maovu, ile mizigo mibaya yote Bwana uivute, kwa sababu neno lako inasema hata kama dhambi zenyu zingeweza kuwa nyekundu, unaweza kuzigeuza zinakuwa kama theluji. Ndivyo imesema katika Isaya. Na hivi Bwana, wale wote ambao wamejitambua, anayejitambua na huyo huyo ndio unamsamehe, na ndio mwenyewe hajitambua na wakia hivyo. Bwana, wale wote ambao wanajitambua kwa dhambi zao ambao wamezipitia, tumefunzwa mengi na Biblia iko wazi, watu wanatembea kwa siku hizi za mwisho, dhambi ni nyingi, hata wale ambao wanazomeana kanisani, wale wenyewe kudharau wenzao wa Kristo ambao wanapata shida, hawapendi kuwatetea na walikuwa na nguvu ya kuwatetea. Bwana, uonekane na uende kusawanyisha hayo yote ambayo inakuwa ya kutengeneza katika maisha yao. Kila mmoja aweze kusimama kwa zamu na furushi yake iwe furushi nzuri ambayo haitakuwa furushi ya kumpeleka kwenye moto wa milele. Asante kwa kusamehe katika jina la Yesu Kristo. Neno hili Bwana lipate nafasi katika maisha yetu, lipate nafasi kwa wale wote ambao wanalifuata na wale ambao watalifuata, Bwana liweze kupata nafasi. Tunashukuru kwa sababu kwa mwaminifu utatenda, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen, amen.
Naona tunaendelea tukijongea ukingoni wa ibada letu. Nitaomba Mungu ajili ya mahitaji. Najua wapendwa, tuko na mahitaji mengi. Mungu ametujua na kututambua. Dada yetu Bayoyo atamshukuru Mungu juu ya kutawanyika.
Amen.
Mungu mtakatifu, Mungu Alfa, Mungu Omega, Mungu wa Yakobo, tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu mzima, Mungu wa kuitwa na kuitika. Baba, asubuhi huu tulitia mikononi mwako, najua uko pamoja nasi.
Kwa jina la Yesu.
Baba, napata hii wakati ya kukuonesha mahitaji tunayokuwa nayo. Tuko na mahitaji mengi Bwana, wewe umeyajua na kuyatambua kabla misingi ya dunia.
Kabisa.
Baba, tuna mahitaji ya magonjwa, tuna mahitaji ya kufanyikiwa, tuna mahitaji mengi yenye hatuwezi kutaja. Baba, wewe umeyajua na kuyatambua, na wote wenye watasifu jina lako umejua mahitaji yao. Baba, jibia kadri ya mapenzi yako. Wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa kutenda kadiri ya mapenzi yako. Jibu Bwana, jibu Mungu mtakatifu, ututendee kwa rehema. Yote ni akabidhi wewe Mungu, utatenda kadri ya mapenzi yako siku nzima ya leo, na wote watakao kusifu na watakao kuinua jina lako uwatendee kwa rehema, kwa kuwa wengi hatustahili. Tunaomba katika lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Asante Mungu kwa muda mdogo ambao tulikuwa mbele za uso wako. Tunakushukuru sababu ulikuwa pamoja nasi na unamaliza pamoja nasi. Pendo la Mungu Baba, nguvu za Roho Mtakatifu zitawanyike pamoja na kila mmoja wetu. Amen.
Amen.
Amen.